Litakalotufanya tuwe waaminifu katika mali ni lazima tutambue kwamba mali tuliyo nayo siyo mali yetu, tumewekwa kuisimamia tu, kama ambavyo wakili huyu alijua kwamba mali aliyo nayo siyo yake. Ile biashara aliyokuwa anasimamia haikuwa biashara yake, yeye alikuwa ni msimamizi tu. Kwa hiyo sisi pia kama kanisa, kama watumishi wa Mungu, na kama ambavyo Yesu anazungumza na wanafunzi wake, na leo somo hili limekuja kwa wanafunzi wa theolojia mahali hapa, kwamba tunapaswa kutambua kwamba mali tulizo nazo sio mali yetu wenyewe, ni mali ya Mungu, na sisi tumewekwa kama wasimamizi. Kwa kutambua hiyo, itusaidie kuto kujisahau na kufanya kinyume na uwakili wa mali tuliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma ule mstari wa kwanza mpaka ule wa nne, neno la Mungu linasema, tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kipengele kinachoonyesha kwamba mali tulizo nazo sio mali yetu, na ndio maana mtu huyu anaambiwa atoe hesabu. Maana ya kuambiwa utoe hesabu, maana yake wewe sio mmiliki wa kile unachoambiwa utoe hesabu, na ndiyo maana unapokea sauti ya mmiliki kukuambia toa hesabu. Huyu ndugu baada ya kuambiwa hayo, wala hakuwaza kwamba nina share kwenye hii mali. Alichoanza kutafakari, nifanye nini? Kwa sababu kweli hapa nakwenda kuondolewa kazi, na mimi nilikuwa wakili tu, msimamizi tu. Kwa hiyo haki ya kuondolewa kazini ni ya mmiliki. Kwa hiyo kama watumishi wa Mungu lazima tutambue, sisi pia tunavyo vitu vingi kwenye maisha yetu ambavyo mkini tunadhani ni vya kwetu, tunadhani ni wamiliki, lakini acha kwenye majumba yetu, hata hapa chuoni kuna vitu ambavyo tunavyo. Sijafanya uchunguzi sana, lakini ukiingia kwenye mabweni humu utakuta kila mtu analala kwenye kitanda kizuri na godoro zuri, na kwa namna nyingine tunasema hiki chumba changu ni sisi ni mawakili tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi kwenye chumba hicho kwa kukitunza, ukijua sio mali yako. Kama ni kitanda unalala kwenye kitanda kizuri, kumbuka nyumbani ulikuwa na kitanda gani? Kwa hiki ukitunza ujue sio mali yako. Sisi ni mawakili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikiwa ni mawakili, ni lazima sasa tujue kwamba sisi tunatunza tu na kusimamia mali tuliyonayo. Kwa kutambua hili, tutasimamia mali ya Bwana kwa usahihi. Kwa nini? Kwa sababu tunajua mali hii sio yetu. Lakini si tu kwamba sisi ni mawakili, bado sisi kuna siku tutatoa hesabu. Ndiyo maana halisi ya wakili. Sio tu na tumepewa mkamaliza na aliyekupa, hapana. Kuna siku utatakiwa kutoa hesabu ya kile ambacho ulikabidhiwa. Wakati nafika hapa nikakumbuka nyumbani kaka yangu wa pili kuzaliwa, yeye anapenda sana habari za ufugaji, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, kuna Kiswahili sawa, hajafanikiwa kumiliki cha kufuga. Sasa mwaka mmoja akapambana sana akatafuta ng'ombe na akapata ng'ombe kutoka kwa mjomba wetu, akapewa ng'ombe kama saba, wanne wa kulimia na watatu kwa ajili ya maziwa. Amekaa na hao ng'ombe kwa zaidi ya miaka 7. Siku moja mjomba wetu sijui aliwaza nini, akatuma tu kijana bila hata kumpa taarifa, asubuhi nipatie wale ng'ombe sasa kwa fulani. Yule ndugu anaamka asubuhi, Kwenda kukamua maziwa na chombo chake, ila anakanyaga mlango anakuta amesubiriwa. Akasalimiwa, akaambiwa baba ametuma ng'ombe. Kwa haraka tu ilimchanganya na ilimpa mahusiano yake na mjomba kuwa magumu. Lakini baadaye akaitwa na baba, akaambiwa hivi, hao ng'ombe hata kama ungekaa nao miaka 50 bado isingekuwa mali yako. Kuna siku tu hivi ingetokea. Kwa ikamsaidia kurudi na kujua kumbe mimi sikuwa mmiliki. Hivi ndivyo hata sisi leo tuna vitu vingi, sisi sio wamiliki. Tujue tumepewa tu kuvitunza, kuvihudumia na kuvitumia kwa busara sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili linalotufanya tuwe waaminifu mbele za Mungu ni kuwa na juhudi na maarifa katika kutunza mali tuliyokabidhiwa. Ukisoma mstari wa 5 mpaka wa 9 unaeleza namna gani huyu ndugu akapata juhudi ya kukusanya ile mali. Baada ya kusikia sasa anakwenda kuondolewa, akawa na juhudi ya kukusanya ile mali. Yaani akasema nitatenda kwa busara. Na hata bosi wake akamshukuru kwa sababu ya kutenda kwa busara. Kutenda kwa busara huko nimesema mwanzo kwamba alishughulika angalau kiwepo cha kurudishwa. Na kweli kurudishwa. Kwa lazima tuwe na juhudi katika kutunza mali tuliyokabidhiwa ambayo ni mali ya Mungu. Ni swali tu letu kama watumishi kujiuliza, Mungu amekukabidhi vitu gani kwenye maisha yako? Na je, kwa namna gani unavihudumia? Kwa namna gani unavitunza? Kwa namna gani unavitumia? Ni huwa naona jamii yetu ya Kitanzania hasa kwa habari ya kufuga mbwa. Mimi kwa kweli sio mdau wa ufugaji wa mbwa, lakini huwa naona mfugaji wa mbwa anapotafuta mbwa huwa mnyenyekevu sana. Anakwenda anaomba kwenye familia ambayo ameona, na wengine wananunua, lakini akimleta nyumbani anza kuona tofauti. Yule yule mbwa ambaye alimtafuta kwa kumwomba na unyenyekevu, anaanza kama ni chakula, kama ni ugali, akimwekea ugali anawekamo na maji. Kama ni maziwa, ukimpa maziwa unachanganya, unawekamo na nini? Na maji. Yaani kana kwamba yule mbwa umemchukua sehemu ambayo alikosa pa kwenda, ukamsaidia. Wakati ulimtafuta wewe umlete nyumbani kwako, lakini baada ya kumleta anaanza kutengenezwa kauadui ka ndani kwa ndani, unaanza kuishi naye kana kwamba hana faida sana. Huo sio uwakili mzuri. Ni lazima tuwe na juhudi na maarifa ya kuhudumia, kutunza na kutumia vile ambavyo tumepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, kama ambavyo nimesema, mali tulizo nazo sio zetu, na kama sio zetu, tunatenda nini juu ya mali hiyo? Tunatenda nini juu ya vitu ambavyo Mungu ametukabidhi? Wakati tunatafakari hilo, tuendelee kutambua kwamba kuna siku mwenye mali atahitaji mali yake. Tutamwambia nini? Tutatoa hesabu gani ya vitu tulivyo navyo, ya vitu ambavyo Mungu alituamini? Mungu amekuamini, amekupa vitu vingi, kakupa pengine mashamba, Kakupa gari, kakupa na vingine ni vyepesi tu hata kuviona, kakupa vitabu, unavitendea nini? Tujue sisi tuna wakili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunajifunza uaminifu na tunaona uaminifu katika mali. Lakini tumesema kama Wakristo tunapaswa kuwa waaminifu katika mali ambayo tumepewa na Mungu, kwa kutambua kwamba mali tuliyo nayo sio mali yetu, ni mali ya Mungu, lakini pia tunapaswa kuwa